Habari, karibu Chuo TV. Leo nitazungumzia swala ambalo kidogo linatatiza, linalosumbua watu wengi. Je, naweza kutuma tena maombi ya kazi kama nimekosea? Hili ni swali ambalo limekuwa likiwasumbua watu baadhi ambao unakuta wameshatuma maombi ya kazi, lakini hawajui itakuwaje kwa sababu wameshakosea. Hili swali lina mjadala mpana na limechambuliwa na mjadala na wataalamu mbalimbali, na kwa maoni tu ya kwangu ya kwanza, nianze kwa kusema hivi. Unapokuwa umeandika barua ya maombi ya kazi halafu umekosea, jambo la kwanza unatakiwa uachilie, usahau, kwa sababu ushafanya makosa, yameshatokea. Kwa sababu wale wanaosoma barua yako ya maombi ya kazi wakishaona makosa tu tayari wanakutoa kwenye mchezo, na maana wanachukua barua za watu wengine wanazisoma. Na vile vile unaweza kutumia fursa hiyo kama kujifunza, kwa sababu ukishakosea inakuja unakuwa unajifunza, kwa sababu Waswahili wanasema kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndio kosa. Kwa hiyo unaweza ukafikiria kwenda kuomba kazi za aina nyingine, ile kazi ukaachana nayo ukajiandaa kwa ajili ya kuomba kazi nyingine kama itatokea. Na vile vile ukawa ukijua kwamba tunapokosea ni kila binadamu anakosea. Makosa ndio yanayofanya maisha na tunaishi kwa kukosea kila siku. Huu ni ushauri wangu. Na pia kuna masuala ya kitaalamu, waajiri mbalimbali walioajiri wamechambua hilo swala. Je, kutokea wao wamepokea maombi ya kazi ya mtu ambaye amekosea, wanafikiri nini na wanafanya nini? Waajiri wametofautiana, kila mwajiri na mtazamo wake, wametofautiana kabisa kabisa. Mtazamo ambao wapo waajiri ambao wanaamini kwamba ni hekima kutuma tena maombi ya kazi kama umekosea, lakini utakavyoyatuma usiandike neno samahani, kwamba usiombe msamaha kwamba nimetuma mara ya kwanza nimekosea, usiombe. Wanachoshauri kwamba wewe utume tu, uombe tena hiyo kazi, unaona, bila hata kusema kwamba natuma hii mara ya pili. Wapo wengine wanaochambua wanasema kwamba ni vyema ukaandika kwamba mimi barua hii naituma kwa mara ya pili kwa sababu ile ya kwanza niliyotuma nimeikosea. Wapo waajiri wanaoshauri hivyo, na wapo waajiri ambao wanasema ikitokea kwamba ni wao ndo wanasoma barua ya mtu ambaye ameshakosea, wanasema wao wanaweka pembeni na hawaifuatilii tena. Wao wanachoangalia ni ile original yako ya kwanza ulivyoituma. Na pia wapo waajiri ambao wanasema kwamba wao huwa wanazingatia kile mtu alichokiandika na sio makosa yaliyomo ndani ya ile barua ya maombi ya kazi. Sasa hiyo ni mitazamo yao na sijafahamu wewe una mtazamo gani? Je, ingekuwa wewe ndio mwajiri umeletewa barua ya mtu ambaye ameshafanya makosa, je, ungefanya maamuzi gani? Ungeamua tu kumwajiri na kumwita tu kwenye interview, au ungeachana naye ungesoma barua za watu wengine? Na je, ni kama wewe ndio umeandika barua ya maombi ya kazi na umekosea, je, utafanya nini? Utatuma tena maombi ya kazi? Utaomba msamaha kwamba kuwaeleza kwamba mara ya kwanza nimekosea na kadhalika, ili wakuzingatie mara hii ya pili? Kwa hayo yote unaweza uka comment hapo chini ili tuone mtazamo wako, maoni yako, na wengine watakomment vile vile kutupa mitazamo yao mbalimbali. Tunaweza tukajifunza vitu mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali, tukashare experience hapo chini. Kwa hiyo naomba ucomment. Vivyo unaweza ukashare mjadala huu, ukasubscribe katika channel hii uendelee kufuatilia vizuri mjadala huu, ukalike post za watu mbalimbali na Comment chochote kile ambacho unaona kinaendana na huu mjadala, hasa kuleta mtazamo wako. Je, ingekuwa wewe ungefanya nini? Asante, karibu Chuo TV.